Tunakifanya kwa sababu tu ni sherehe, tunafanya kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kushukuru kwa wale ambao wamehusika kuinua hii keki.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tukiwa kwenye namna za kutafuta kwamba tunashukuru Mungu kwa kutufurahisha kwa hizi siku ambazo tulikuwa tunatamani angetufurahisha. Kwa hiyo ni namna ya shukrani, lakini pia ni namna ya kumpongeza baba yetu kwa vile ambavyo amesimama na Mungu katika mazingira ya mateso na katika mazingira mengi ambayo amekutana na changamoto kali, lakini bado ameendelea kusimama na ule msimamo wake na imani na kumshikilia Mungu katika changamoto za namna zote.
Amen. Mhm.
Kwa hiyo
Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Shia mama.
Ndiyo mama.
Mimi
Sasa sijajua kama unawakilisha.
nawakilisha wote
Sasa sijajua unawakilisha, si unashindana.
mwakilishi wa.
Siku hii tunamshukuru Mungu sana, alafu pia tunawashukuru watu wa Mungu sana
Amen.
sana.
kwa sababu hii ni ishara ya upendo.
Ni kweli.
Ukishindwa kuishi na watu vizuri, huwezi kupata vitu kama hivi.
Ni kweli.
Watakuletea zaidi ya yote watakuja kukupa pole huko wanakung'ong'a.
Mm.
Sana.
Lakini kuona wamelemba, wameandika maandishi alafu wanaona hayatoshi, watumie lugha gani kupongeza, lakini wanaona hawaoni lugha ya kupongeza.
Naam.
Ni kweli.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote mlioweza kununua hii keki kwa ajili ya kumpongeza mzee wetu hapa.
Mm.
Hatusemi shughuli ya ukombozi ama ya uokozi imeishia hapa, bali ndio mwanzo.
Mm. Mm.
Na nafikiri siku zote ukimwona mtu mwovu anakuja kwako, jua shetani anakuja kwako.
Kweli.
Ni kweli.
Ukimwona mtu mwema anakuja kwako, jua Mungu anakuja kwako.
Naam.
Hivyo mtu mwovu akikukaribia, ukimwambia ule uovu wake, ina maana ni sana kusema unazungumza na shetani, kusema anakuwa amejipanga kwa ule uovu.
Kwa
Kwa hiyo ukiona hasikii kwa lugha ya kawaida, ndio maana unakuta unaweza ukatumia lugha ngumu kuongea naye, kwa sababu unaongea na shetani moja kwa moja.
Amen. Mm.
Kwa sababu usipotumia lugha ngumu aweza kukudhuru kama tulivyoweza kupata madhara sisi.
Mm.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwema akikukaribia, basi ni anakuwa ameleta faraja ya Mungu, ameleta amani ya Mungu, amekuwa analeta maneno yenye neema, yenye nguvu, yenye kuwatia nguvu kwamba msiache kutenda yaliyo mema. Hivyo mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wetu kusimamia haki na kuweza kutusaidia hivi tulivyo,
Naam.
Amen.
kwa sababu si kwamba tulikuwa hatuna viburi.
Ah,
Viburi vilikuwa vingi, anaongea hiki unamwangalia huku, anaongea huku unamwangalia,
Sana.
ni kweli.
lakini bado hakuangalia sura zetu, aliendelea kusimama na kukemea.
Naam.
Leo hii tunaisubiria hii keki kwa hamu, wewe uangalie wote wale, eti mpaka angalie huku.
Producer.
Yaani yote haya maneno naona yanamchelewesha zaidi ya yote, nataka ale keki. Yaani naona maneno yote haya mnaongea si makorokoro gani.
Nakula ndizi hapa.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru Mungu sana, tutazingatia sana Isaya 1:17.
Amen.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu
Takeni hukumu
Takeni hukumu na
na
na haki.
haki, saidieni walioonewa,
haki, wasaidieni walioonewa, msaidieni yatima, mpeni mjane haki yake.
mjane haki yake.
Amen.
Kwa hiyo kifungu hicho ni muhimu. Hatutachagua vifungu vya kwamba utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia.
Ah,
Hicho ndo unakuta umekizingatia sana, umekishika. Lakini Isaya 58:1 haukizingatii kabisa. Piga kelele, waambieni watu makosa yao, wala usiache tena,
piga kelele wala usiache.
Isaya 41.
kama tarumbeta, sio ongea kidogo kidogo, piga kwa nguvu kubwa.
Ah, ah, paza sauti. Eh.
Bado tena unakuta ukisoma Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya
Mm. Amen. Kemea mbele ya
Ya wote.
wote.
ili wengine waogope.
Alafu wanaposingizia wale watu wanasema eti walikuwa wanaambiwa kanisa lile.
Mm. Oh.
Sasa mbona vifungu vingine wanasoma vya
Biblia sifa yote ndio ile ile.
Utakuwa kichwa,
kanisa la saizi?
Pale kwamba mtu akitaka kazi ya ukuhani, anataka kazi njema, hiyo hiyo hapo ndio sio kwa
utakuwa kichwa wala
Ah, hiyo la saizi.
kanisa lingine.
Lakini ukishasema Timotheo ile wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote.
Au Isaya 41, tulizeni watu mioyo, tulizeni watu mioyo, sema Bwana wangu.
Watulizeni watu moyo, asema Bwana. Lakini hayo wanakwambia hayo ya zamani, lakini chukueni haya mengine. Mimi niseme kwamba watu wa Mungu tuko kwenye kizazi kibaya sana
Amen.
Sana.
ambacho kimebeba tabia za kishetani kabisa.
Ni kweli.
Hivyo hata kutenda wema inatakiwa kujitoa uhai.
Amen.
Kama umeshindwa kujitoa uhai, kuja kutenda mema kwenye kizazi hiki, mimi nikwambie tu jipange vizuri.
Ni ngumu. Amen.
Niliwahi kuzungumza mzee akasema kwamba hata Biblia yenyewe inasema kwamba je, nikija duniani nitaikuta imani?
Naam.
Sasa imani sio ya kwenda kanisani na kulikuta jengo. Ataukuta ule ucha Mungu, ataukuta ule wema, au atakuta ni ubaya tu uliotapakaa.
Atamkuta mtu anayemtaka Mungu kama yule mwanamke aliyekuwa anamsumbua kazi dhalimu.
Yule anayesumbua kazi dhalimu yule, nipatie mtu haki yake, ndio ile ya kwa Isaya ile.
Jamaa tena na tena tena na tena.
Eh,
Patie mjane haki yake, fanyeni hivi.
ndiyo.
Lakini hapa mimi tusimcheleweshe Eze kula keki. Yaani naona yani hana mpango hata wa kusikiliza,
Macho ite injili.
Asikilizi chochote.
hana mpango wa injili yoyote zaidi ya yote anasubiri keki. Basi karibuni watumishi wa Mungu, ila
Ah, jambo jema.
Sasa tumlisha kwanza mzee au
tunashukuruni wote, si kwamba wote mtaikuta, wengineo mtaikuta hata kesho, msije mkafikiri wataimaliza leo hawa watu.
aishi?
Ai, aishi.
Kila mtu ambaye hajaribu kushiriki baraka hii ya Bwana, basi jisikie vizuri tu. Kesho ukipita hapa ukimkuta Sifa, utamkuta Betha, utamwambia aye, chukua ka kipande kako hapa.
Ya katika kipande kako. Akatia.
Asante.
Tumlishe mzee. Ya keki imeandikwa "Welcome home our hero daddy." Kwanza ni keki ambayo kwanza inamkaribisha shujaa, kwa sababu unapoongelea hero unamwongelea mtu ambaye ni shujaa, mkombozi pia. Anakuwa sio shujaa, anakuwa ni shujaa mkombozi ambaye anakuwa anawatetea watu katika matatizo. Ndio unamwongelea mtu anaitwa hero. Unapoongea kwamba hero anakomboa watu kwenye matatizo au kwenye shida au changamoto walizonazo. Kwa hiyo
Si tuifikiri ni yeyote yule unaweza ukamuita hilo.
hapana, hero ni mtu ambaye anakomboa. Yaani hero sio mtu tu ambaye anakuwa ni shujaa. Hero ni mtu ambaye anawakomboa watu kwenye shida au changamoto.
Yaani sio kama Eze tu ukamuita hilo.
Ah, huwezi kumuita sababu
Inawezekana. Tegemea unakomboa nini?
alienda na mwimbaji wa nyani, labda naweza tukamuita na hero.
Ah, kumbe. Basi
Hilo nani sasa sister?
vyovyote kikubwa ni hilo.
Hero brother.
Hilo sister, hilo brother.
Maza.
Nadhani nakula ndizi ila nitakazia keki. Nitasafishia keki mwenyewe.
Sasa kabisa mbona natia huruma.
Mi
Dabe.
Labda atakuwa amefunga labda.
mi hamna saizi.
Sasa wewe keki wamemnunulia dadi.
Eh.
Wewe unakata keki. Sasa hebu tupe habari hapo.
Sasa sisi na baba tu wa moja.
Mwingine yupo kuigonga gonga.
Anashaka.
Hawafanyi hivyo,
Anaangalia utu ni tuchuma.
Sukumani havipo.
hawafanyi hivyo.
Utalibua baba loko.
Si
Hiyo sio ya nani,
tunaliwa na tausi.
Msukumani ndio havipo hivi baba.
hiyo sio mikunga hiyo.
Utu urembo baba.
Kwani tutakutupa? Tutakutupa.
Hebu tuambie neno basi tunakata.
Ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamehusika.
Sawa. Ndio.
Ndio.
Huo ni msimamo wake, msimamo wa Biblia.
Lakini sababu ni msimamo wa Biblia ambao umeleta faida kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha yake,
Okay.
Akiwa anasimamia ile Isaya 1:17.
ameshakuwa ni maisha yake. Yeah.
Inasemaje?
Jifunzeni,
Jifunzeni kutenda mema,
Jifunzeni kutenda mema, wateteeni
takeni hukumu na
takeni hukumu na haki,
hukumu na haki, wateteeni
haki, wasaidieni,
wasaidieni walioonewa, wateteeni
walionewa, wateteeni yatima na wajane. Sijakosea.
mpateni mjane haki yake, kitu kama hicho.
Yeah.
Patieni yatima haki yake, wateteni. Sawa bwana.
Na hapo mzee wa kutufafanulia,
Waendelee kukata hapa.
Kwa hiyo tuendelee kuikata. Nilikuwa nasubiria sasa sababu injili inakuwa ni ndefu.
kwa nasubiria ruhusa. Na hiyo mzee wa tufafanulia tu vizuri kwamba unaposema mtetee mjane, sio mpaka yule mjane ambaye amefiwa na mume wake.
Eze.
Yaani yule mtu ambaye hajiwezi, kama ni yatima, mtu ambaye wakati wa shida yake hakuna mtu ambaye ana muda naye, yaani ameachwa peke yake. Ila wewe kwa sababu umeagizwa na Biblia, basi una wajibu wa kumsaidia na kumtetea kwa hatari yoyote. Na ndio hicho ambacho kimepeleka mzee wetu gerezani. Ndio hicho na mimi nilikamatwa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Katoto kadogo hivyo.
Ehe. Alafu nikasema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Basi kuimba tu huko kwamba mimi natekeleza hilo andiko lilivyosema, nikawekwa ndani.
Mwenye raha hajauza. Baba Loko anaanza kuizindua.
Alikuwa anaonja ikawa ina
Wewe na baba ni wale watu.
Umechukua nafasi yake. Jamani, kuna watu wamechukua nafasi ya mzee hapa.
Tumewaona mama.
Ndio aishi yote hii baba Loko.
Anasema endelee.
Hautaimaliza.
Kanabaki kanani tena?
Ndio tujisikie tupo nyumbani kwenye keki.
Nisikie huko mezani.